Ninayo furaha kubwa kuwakaribisha wageni wetu wanahabari ambao wameona ni vyema kututembelea siku ya leo, kutusaidia na kuweza kutoa msaada kwa wazee wetu, kwa sababu wazee ni kundi maalum, kwa sababu pia ni watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa uwepo wenu leo, siku hii hapa ya leo.
Jumla ya shilingi milioni 685,700 zimetumika kununua mahitaji mbalimbali katika kituo cha makao ya wazee wasiojiweza cha Bukumbi wilayani Misungwi jijini Mwanza. Msaada uliotolewa na maafisa mawasiliano serikalini walio katika kikao kazi cha kila mwaka kinachoendelea jijini humo.
Wazee 73 na watoto 15, na kufanya jumla yao wako 88 kwenye kituo hiki. Na hitaji la kwanza kabisa lilionekana ni nyenzo za kulalia kwa maana ya magodoro. Na kwa niaba yenu tumefanya uamuzi watu wote hawa 88 kila mmoja atapata godoro lake. Sambamba na hilo, kila mmoja atapata chandarua chake. Kila mmoja atapata shuka mbili, ya kutandika na ya kujifunika. Lakini si hivyo, tumenunua vile vile mabeseni ya kuogea, mabeseni 88 ambalo kila mmoja atapata la kwake. Lakini si hivyo tu, maana unaweza ukawa umelala vizuri alafu tumboni hakujakaa vizuri. Kwa hiyo tumenunua kilo za mchele kilo 110.
Nayo furaha kupokea huu msaada ulioletwa na ndugu zetu, na sisi huu msaada tumeupokea kwa moyo mmoja na tumefurahi kweli kweli, na tutalala kwenye usingizi mnono. Tunawaombea tu wazidi kututembelea tena na kutukumbuka, isikomee siku ya leo.
Nalumba sana nena tumu na keke balisa bakeni kashibalisa kunyaba yise balemavu baba nalemulombela Mungu amujazijie kazi zenu mnafanya, Mungu amuongezee.
Karibu Tanzania nzima wote tunawashukuru. Hata hivyo tumepokea kwa mikono miwili kwa misaada yenu yote mliotupatia hapa.
Baada ya kufika kituoni hapo, mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassani Abasi anaendesha harambee kwa maafisa mawasiliano hao baada ya kuona mahitaji ya kundi hilo maalum ni kubwa kituoni hapo.
Kuna hela yenu 1,422,000. Sasa hii namkabidhi msimamizi wa kituo. Jamani, hela namkabidhi.
Kwa tukio ambalo limefanyika kwa maana ya kikao kazi cha 15 tulichokifanyia hapa Mwanza, binafsi nimefarijika sana na imeacha alama kwenye moyo wangu, na hivi ndivyo vitu ambavyo tunatakiwa kuvitoa kwa wazee, kwa sababu ni kundi ambalo kiukweli tunalisahau sana, hasa sisi tunapokuwa vijana na tuna nguvu, tunaona kwamba wazee hawana mahitaji, na hii Mungu na sisi akitujalia maisha marefu tunaweza tukafikia huku. Kwa hiyo mimi binafsi nimefarijika sana, na hivi hata uongozi wa TAGCO tuzingatie mambo kama haya.
Pili, ni washukuru wanahabari wote wakiongozwa na mkurugenzi wa idara ya habari kwa moyo waliouonyesha. Huu ni moyo wa upendo, ni moyo wa ujasiri. Mmekuwa ni chachu katika jamii yetu. Kwa kweli mfano mliouonyesha wa kuja kutembelea makundi maalum hususan wazee ni baraka kwa Mwenyezi Mungu.
Adelina John Bosco, Maelezo TV, Bukumbi, Mwanza.